Karibu Tuzo Online.
Mnyama akiwa anarejea kutokea kule Tunisia baada ya kufungwa bao 1-0, narejea kuja kucheza kwenye mechi ya nyumbani. Unaona hapo shabiki wa Simba Kinyago akiwa anawasalimia Wilson Nangu pamoja na Selemani Mwalimu. Wachezaji hao wa Mnyama wakiendelea kuwasili baada ya shughuli waliokutana nayo kule Tunisia. Yusuf Kagoma pamoja na David Duchu Kameta. Huu ndio usafiri ambao umekuja kuwapokea hapo. Mtaalamu huyu hapa Anthony Mligo kutoka timu ya vijana pia huyu hapo, lakini pia Semfuko Daudi. Basi hilo hapo linawasubiri, lakini wengine wanaenda kupanda usafiri binafsi. Wanaopanda huku wanapanda, wanaenda kwenye usafiri wao binafsi, wanaelekea huko. Black Lion huyu hapo Jonathan Sowah. Kwenye ligi amefungiwa, lakini mechi za kimataifa anacheza na alianza kwenye mechi kule Tunisia. Hataki kuongea kabisa Jonathan Sowah. Anajiita the Black Lion. Selemani Matola Velon, kocha msaidizi wa kikosi cha Simba akiwa na Hussein Abel. Hataki kuzungumza kabisa, wapo serious na kazi, hawataki kuzungumza chochote. Nickson Kibabage baada ya kusajiliwa amecheza mchezo wake wa kwanza kule Tunisia, mchezo wa kimataifa. Lakini hapa ni Nabi Kamara pamoja na Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Salimiana hapo. Kinyago anampa ujumbe Mwamba Lusaka. Mwamba Lusaka sikiliza kwa makini kweli kweli hapo. Lee Mpanzu Kibisawala. Daktari wa timu.
Oya taba LIBASSE GUEYE.
Gueye. Fundi.
So yeah, it's our last opportunity to stay in the competition, so it's a must-win on Saturday. But I'm happy with the progression that the players are showing. Obviously, a whole lot of new players that are integrating into the team. And I believe once they've integrated and everybody's fitting in, we will just continue to get better and better.
According
Coach, you don't have any point. How can you talk about this?
Yeah, it's obviously disappointing. We want to be getting some points, so we still have an opportunity. We play at home on Saturday. A win, we can go away to Petro and hopefully get a win as well, and then hopefully last game of the group stage at home against Stade Malien, we're in a position to win to hopefully qualify. So it's a slim chance, but we've got to keep believing and we've got to keep hoping that we can still achieve what we set out to achieve.
Do you see Simba to perform very well to the remaining games?
Thank you. Yes, I do.
In the last match, your new signing have been fulfilling the needs all you wanted.
Yes, as I said, a lot of players have only recently joined the team. So some players even only joined us in Tunisia. So it'll take a little bit of a while to just get everybody integrated and see what they can offer. But yes, happy with what I've seen. LIBASSE had a good debut. CHAMA is a good player. Kapombe done well. And there's others that are also waiting in the wings.
Thank you.
Okay, thank you guys.
Shomari Kapombe, kapteni The Rock. Wachezaji wanahama kwenye basi hili hapa, enda kwenye kosta za nyuma kule. Hata wale ambao walikuwa wameingia toka mwanzo wameshuka, wengine wakiwa wamepanda usafiri binafsi, wale ambao wanachukua usafiri wa pamoja kama ambavyo unatazama hapo. Mnyama na mechi ya marejeano dhidi ya Esperance katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 31. Wakati kwenye kundi jana Stade Malien ikipata ushindi mbele ya Petro Atletico na kufikisha alama 7 akiwa ndiye ambaye anaongoza kundi kwa hivi sasa. Nyuma yake ni Esperance mwenye alama 5 baada ya kucheza mechi 3 kila mmoja, na Simba ndiyo timu pekee ambayo mpaka hivi sasa kwenye makundi manne timu 16, Simba pekee ndiye ambaye hajapata alama hata moja. Wengine wote wana angalau alama moja mbili, lakini mnyama bado hajapata alama hata moja mpaka hivi sasa.